Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Ndagoni kuguswa na kusema kwamba matawi haya yawe na ofisi ni jambo jema, kwa sababu tunaposema chama imara ni pamoja na ofisi. Kama chama hakina ofisi, watu wanakutana miembeni nini, matokeo yake hata mawazo yale ambayo mnazungumza hayakai, kwa sababu tuna utaratibu wa kuweka kumbukumbu zetu. Kwa hiyo nikupongeze sana, sio kwamba wewe ni tajiri sana, hapana, ila umeguswa, umeona chama chako, Chama cha Mapinduzi, lazima kiwe na ofisi. Tumetoka tawi la kule na wako saizi wako kwenye ujenzi, jambo jema, na tumekuja MSHONZINI hapa tumeona na wao wako kwenye ujenzi, ni jambo jema, uwe na moyo huo. Umewasaidia 100,000, miti, majengo tumeyaona pale, na umesema utawasaidia 300,000. Mwenyezi Mungu akujalie utimize malengo yako hayo, kwa sababu ndio uimarishaji wa chama chetu. Lakini waombe viongozi wa chama tawi la MSHONZINI, msaada huu ambao tunaupata kwa Jongo hauwezi kumaliza ofisi kwa kiwango cha 100%. Lazima na sisi wenyewe tujitoe, tuone ni namna gani tuna support ofisi yetu ili ofisi iwe ya Chama cha Mapinduzi, isiyo ofisi ya Jongo. Yeye ametusukuma, yeye ametustua, na sisi tuitane mwenye 200, 300, 500 ili angalau ofisi yetu ipendeze, iko barabarani, ni jambo jema. Naamini kwa uongozi madhubuti wa katibu hapa, mwenyekiti wa kina mama mko hapa, mkikaa hakuna kitakacho shindikana. Tuimarishe chama chetu na jumuiya zetu. Mkiwa na ofisi, kumbukumbu zenu zitakuwa ziko hapo. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakuwa na vikao vingi sana na kumbukumbu nyingi sana. Si jambo jema kumbukumbu za chama zikaenda zikakaa nyumbani kwa katibu. Yeye ameenda kwenye shughuli zingine, mtoto kapitia akaona karatasi yeye katoa, baadaye inamletea matatizo, kaficha fomu ya mtu, kaficha hivi. Lakini ukiwepo ofisini itakuwa jambo zuri. Sawa ndugu zangu. Lakini baadaye kutakuwa na zoezi la usajili katika mfumo wetu wa TEHAMA. Mtakaposikia kwamba tumekuja tuko kata ya Ndagoni, mjitokeze kusajiliwa, si ndio? Kuna mwenyekiti wa kitongoji hapa. Yuko wapi mwenyekiti wa kitongoji? Unafanya vikao mwenyekiti wa kitongoji vya kijiji, vya serikali kwenye eneo lako? Mara ya mwisho ilikuwa lini? Mwezi uliopita. Katibu wa tawi anafanya vikao vya kitongoji? Anafanya. Mimi nikupongeze kama unafanya, lakini kama hufanyi, hujachelewa, fanya sasa. Mwakani tuingia kwenye uchaguzi wa serikali. Tukiingia kwenye uchaguzi wa serikali, hawa wana CCM usione hivi. Watakuuliza swali hawa, toka wameingia hujafanya kikao chochote, hawa marafiki zako swaiba. Kwa hiyo fanya vikao. Nina imani unafanya nao kazi vizuri. Kwanza nikupongeze, sio kavaa nguo ya chama. Tulikotoka mwenyekiti wa kitongoji nini hakuvaa. Anajiita yeye mtu wa serikali. Hapana, wewe sio mtu wa serikali. Wewe umeenda kwenye serikali, tumekutuma sisi. Si ndo baba, si ndo mama.
Apashiwe kidogo mwenyekiti.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hapo umetimiza wajibu. Wewe ni kiongozi wa serikali uliotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapovaa nguo za chama, hata kwenye vikao vyako uko sahihi. Upo sahihi. Sasa kuna wale wengine tunawapeleka kwenye serikali, anasema mimi mtu wa serikali, nimechaguliwa na vyama vingi, siwezi kuvaa nguo ya CCM, tutakutoa. Na mimi huwa nazungumzaga taratibu, lakini huwa nasimamia kweli misimamo yangu. Si tunafahamiana hivyo? Mimi nina misimamo. Nikikwambia kitu sibadilishi. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwa jambo hilo. Ita mikutano hata kama huna agenda. Wewe waite tuambie nimekuja hapa tusalimiane. Wanakaa dakika 20 30 wanaondoka wanacheka, wewe umeshatimiza wajibu wako. Lakini ukikaa ukawafuata kipindi cha chaguzi hawa watakunania.
Mheshimiwa Katibu, hapa ni MSHONZINI, mimi ni tawi langu.
Ah, wewe ndio uko hapa hapa.
Mimi nipo hapa na mwanzo wa tawi hili linaanza limetokana kwa muhtasari wangu mkononi mwangu, na niliwahi kutumikia kwa kama katibu wa CCM wa tawi ndani ya miaka 5. Na nilibahatika kujenga ofisi yenye vyumba 6 kule, lakini baada ya kutoweka mwenyewe hatima yake ofisi ile ilishindwa usimamizi ikawa imekufa.
Okay, hongera.
Kwa hiyo nimeguswa kwa sababu ni tawi ambalo nililoliandika kupitia mkono wangu na mpaka nikaliomba na mpaka nikalipata. Nikasema kwamba sasa hakuna nafasi ya kuacha kutajika MSHONZINI kama kuna tawi la Chama cha Mapinduzi. Nimeguswa na nikaamua mimi mwenyewe Kushauriana na moyo wangu na fikra yangu ninavyokipenda Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama changu pekee nilicho unaona kinachoniweka hapa Tanzania, lakini ndio chama pekee kilichoweza kunitembeza mikoa yote ya Tanzania bara ambayo sijafika Kigoma tu sasa hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo najivunia sana unaona kwa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi imenifanya kuamua mimi mwenyewe binafsi kujenga ofisi za CCM matawi yote ya Ndagoni, si MSHONZINI tu. Kwa hiyo matawi yote sita nitapita, nitayafanya haya kuhakikisha kwamba tuna sehemu yetu ya kujificha. Naumia kuona kwamba leo hii watu wa MSHONZINI wakifanya kikao ikinyesha mvua wanakimbilia kwenye banda la vikoba. Sio sahihi. Chama na vikoba ni vitu viwili tofauti. Chama kwanza haipo ndio vikundi vyake, taasisi zake. Kwa hiyo wanachama, viongozi wa tawi la MSHONZINI, naombeni muniunge mkono. Hili tunalolifanya ni letu wote. Mwenyekiti wa wazazi wa tawi utajisifia hili, katibu wa wazazi utajisifia hili, mwenyekiti wa vijana atajisifia hili, viongozi wa chama mtajisifia hili, kwa sababu hili ni letu wote. Maana mtasema ndani ya miaka 5 tulikaa na ndugu yetu Jongo, tulishauriana tujenge ofisi na tumejenga hii hapa. Je, mnatuambiaje miaka 5 hii? Ni sifa yetu. Kwa hiyo niseme sasa tuunge mkono hizi juhudi, tuhakikishe kwamba tunajenga hizi ofisi zetu zinaonekaniwa. Na mimi niwahakikisheni, sina uwezo mkubwa, lakini nilichokipata nimeamua tufanye kitu kinachoonekaniwa. Mimi nisingejulikaniwa kosa MSHONZINI. Huu ni ukweli. Mimi nisingejulikaniwa kosa nini? Kosa MSHONZINI, kwa sababu MSHONZINI ndio nyumbani.
Kwa hiyo tunaahidi kujituma kwa hali na mali, kwa nguvu, ili mradi jengo letu lionekane. CCM bado ipo juu na tutaendelea kuwa juu. Kwa baada ya kusema hayo, ningelipenda tu kwanza kwa viongozi wawe makini kwa kutoa taarifa za vikao, na sisi wenyewe wanachama tuwe makini kwa kuhudhuria vikao, kujituma, maana kutaka jambo la juu lazima na sisi wenyewe tuwe juu. Tukitaka kitu kiimarike lazima na sisi wenyewe tujiimarishe katika majengaji. Tukisema tuachie viongozi, naamini kwamba wao peke yao kitakuwa, lakini kinaweza kikachukua muda. Lakini tukiwa sisi wenyewe wanachama tupo juu, naamini jengo letu litakuwa juu. Na hapa tupo barabarani, gari za CCM zinapita, viongozi wakiona sisi tuna nguvu, na wao wanaweza wakatuongezea nguvu. Maana ukisema kwamba mtu nikubebe lakini umelala chini hapo nibebe, itakuwa ngumu kukuokoa chini ili akubebe, lakini umesimama nibebe, pale kukunyakua mtu inakuwa rahisi.
Kiongozi wetu ndugu wetu Halifa ameweza kutuwezesha kwenye tawi letu kuweza kupata baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuendeleza kupata ofisi kwenye tawi letu la MSHONZINI. Kwa hiyo shime hime na shime, tujitahidini kwa hali na mali, kila njia iwezekanavyo. Ukipata mtu akukusaidia, basi na wewe mwenyewe unatakiwa uongeze nguvu yako ya ziada ili kuhakikisha tunaweza kufanikisha lile ambalo tulikuwa tunalitarajia.
Tawi letu la MSHONZINI kiukweli tuna kilio cha muda mrefu sana kuhusiana na tawi letu tangu liungue moto takribani sasa hivi ni miaka 15 hatujapata tawi, lakini kuinama na kuenuka, kiongozi mwenzetu au msimamizi mwenzetu yupo kwenye ofisi ya mbunge ambapo ndio alokuwa bega kwa bega sasa hivi na mheshimiwa mbunge wetu Omari Juma Kipanga wa wilaya ya Mafia, wako bega kwa bega kwenye chama, kwenye serikali kusema Mafia wanahitaji ibadilike. Leo wanaziara kutembelea ndani ya matawi yetu sita ndani ya kata ya Ndagoni, hususani sasa hivi wamefika tunao MSHONZINI. Kwa hiyo lengo kuu leo tunazindua ofisi yetu, takribani mheshimiwa wetu ndugu yetu Jongo Halifa Abdurahmani Jongo kiukweli kasema atapambana. Kwa awamu ya kwanza ametupatia fedha taslimu ya kuweza kununua miti pesa 100,000, lakini vile vile kiahadi zake anasema atapambana kufikisha 300,000 taslimu kwa ajili ya ujenzi wetu ya ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi la MSHONZINI. Kwa hiyo ndugu wanachama, ndugu viongozi, mkiwemo wa serikali, hiyo ndio lengo kuu la kiongozi mwenzetu, msimamizi mwenzetu, ambapo sasa hivi yuko kwenye ofisi ya mbunge.